Fikiria pale mtoto anapohitaji msaada fulani na anaokosa sababu ya mawasiliano. Hapa ndipo anajitokeza mwanaharakati wa masuala ya kijamii, analikumbuka na kulikusanya kundi hili la watoto wenye changamoto ya usikivu ama viziwi ili kuikumbusha jamii juu yao. Mimi ni Michelle Caesar, karibu tukashuhudia jasiri huyu alivyofanikiwa.
Safari yangu ilianza mwaka jana, nilitembelea shule inaitwa Benjamin Mkapa, nikakutana na wanafunzi wengi kweli ambao ni viziwi na ilikuwa ni mara ya kwanza. Walikuwa wakiongelea changamoto ambazo wanazipitia kama vile kupata ajali, jamii kutokuwatambua, hawana walimu wa kutosha lugha za alama, pia walikuwa na hofu.
Kuanzisha harakati hizi si rahisi na hata jamii kuelewa pia. Kwako wewe umefanikiwa kwa kiasi gani?
Okay. Ilikuwa ni ngumu kuaminisha watu kwamba ni kweli nataka kusaidia jamii. Tukiangalia kwamba jinsi vitu vinaenda sasa hivi, kuna matapeli wengi sana. Kwa hiyo nilichukua muda kwanza kuanza na wale watu ambao ni wa karibu. Mafanikio ambayo naweza nikasema nimepata, hata kama hatukufikia malengo ya kuleta vitu ambavyo tulikuwa tumepanga, labda tulikuwa tumepanga tulete flip chart 70, dictionary 70, vile vitabu vichache ambavyo tuliweza kuvipata vimewasaidia. Na vimewasaidia kwa sababu nimepata feedback nilivyorudi hapa walimu wamekuwa wanashangaa kwamba hivi vitabu tulikuwa hatujawahi kuviona, vimesaidia.
Nafika hapa shule ya msingi ya Mugabe kuzungumza na mwalimu wa lugha ya alama. Je, Modesta anaweza kuwa ni sehemu ya watoto hawa kufikia malengo yao?
Tulianza naye kwenye masuala ya BFA na sasa hivi kwenye programu hii ya lugha ya alama tunaona akiwezeshwa anaweza kufanya kitu zaidi.
Watu wanaonizunguka ikiwemo wanafunzi ambao nimesoma nao wanahakikisha kila harakati ninazozifanya zinafanikiwa kwa kutoa mchango.
Flora anafaa kuigwa katika jamii. Kwa msichana kustahimili kufikia mpaka hapo, mpaka sasa hivi nikiangalia katika kampeni yake hajafikisha mwaka, lakini vitu alivyovifanya ndani ya mwaka huu 2023 ni vikubwa.
Flora amekuwa ni mfano mzuri wa kuigwa kwa vijana. Turejee kwake. Je, anatumia njia gani ili kuendeleza harakati zake na kupata vifaa vya kuwasaidia watoto wenye changamoto ya usikivu ama viziwi?
Njia ya kwanza ninayotumia ni kujifunza. Mara nyingi najitahidi kujifunza kujua watoto ambao wana changamoto ya kusikia wanahitaji nini na kitu gani kinawasaidia au ni vitu gani vinaweza kuwasaidia ili waweze kupata haki zao hasa kwenye upande wa kielimu. Pia natumia watu ambao wananizunguka, marafiki. Matarajio yangu, cha kwanza natamani kuona serikali na jamii inawatambua watoto ambao wana changamoto ya kusikia kwa sababu ni kundi ambalo limeachwa nyuma sana na wamekuwa hata mahitaji yao mengi hayapati. Kwa hiyo kama jamii na serikali ikiwatambua, nahakikisha kuna vitu vingi ambavyo vitafanikiwa, watavipata ambavyo sasa hivi hawavipati. Watoto wenye uhitaji ni wengi sana na kila mtoto ana aina yake ya uhitaji. Kwa hiyo natamani siku moja nione vijana tunaungana na kwenda sehemu ambao watoto wana uhitaji. Nafikiria kwamba tukiwasaidia watoto wengi tunakuwa ni moja ya njia ambayo tunaweza tukawa tunapunguza hata umaskini wa baadaye.
Ni wakati wa vijana kuungana na kusaidia jamii ambayo imesahaulika na kuwa ni jamii tunayoitamani, kwani vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Vijana, huu ni wakati wenu, kwani jamii inawahitaji. Mimi ni Michelle Caesar. Kwa heri.